Mwaka 2021 tulianzisha mradi ambao ulikuja kuongezea mradi wa Uwezo Award ambao unaitwa Uwezo Bonanza. Na huu mradi tuliuanzisha baada ya kuona kwamba kuna kilio kikubwa sana cha wanafunzi kuhusu kupata jukwaa linalohusiana na mambo ya sanaa. Tulipokuwa tukifanya miradi ya Uwezo Award, wanafunzi walikuwa wanapenda kuja kuperform, kuonyesha vipaji, muda ukawa hautoshi, wakawa wanalalamika kweli. Tukasema kwa nini tusianzishe jukwaa lingine tofauti ambalo wanafunzi wataonyesha uwezo wao wa sanaa, kama ni kuimba, kama ni kucheza, kama ni sarakasi. Kwa baada ya muda mrefu kuliangalia hili, mwaka 2021 tukaanzisha Uwezo Bonanza. Na Uwezo Bonanza ni mradi ambao wanafunzi wanapata nafasi ya kuonesha vipaji vyao. Tunachokifanya ni wanafunzi wanatuma kwetu aina ya vipaji ambavyo wangependa kuvionyesha, kama ni kuimba, kama ni kucheza, kama ni sarakasi, kama ni kuigiza. Tunaangalia, tunapita skrini ya kwanza, skrini ya pili, skrini ya tatu, tunakwenda kwenye grand finale ambapo wanakuwa wanashindana wale wanafunzi ambao wamefanikiwa kupita kwenye kila category. Sasa hivi tuna category kama 9. Kwa washindi siku ya grand finale Uwezo Bonanza wanakuja kwenye jukwaa, wanaonyesha uwezo wao, kama ni wa kuimba, kama ni wa kucheza, kama ni sarakasi, na wanapewa tuzo kwa namna ambavyo wanakuwa wameshinda. Lakini hatuishii tu hapo, tumeanza kufanya mikakati ya kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata mentorship, wanasaidiwa kutumia vile vipaji vyao kwenye soko la ajira kwa namna ambayo itasaidia kuwaletea kipato. Kwa huu mradi wa Uwezo Bonanza, lengo kubwa ni kuwapa wanafunzi jukwaa kwenye mambo ya sanaa. Kama ambavyo mnafahamu, mitaala imebadilika na sasa hivi serikali imeingiza sanaa kwenye mitaala, lakini hapo nyuma mitaala yetu ilikuwa haina sanaa, na mambo yote yanayohusiana na sanaa watoto walikuwa wakijihusisha nayo wanakuwa discouraged, wanasemwa, hata wanachapwa na walimu kwamba unaigiza kuigiza kutakupeleka wapi, unaimba kuimba kutakupeleka wapi. Lakini ukienda kwenye soko la ajira, watu wanaoimba, wanaoigiza wanapata kazi na wanapata mishahara mizuri tu, wanapata malipo mazuri ya kazi yao kama kile wanachokifanya ni bora. Kwa hiyo tuliona kwamba hili, kwa sababu pana gap, pana ombwe, tutengeneze hii platform. Na tunamshukuru Mungu kwamba walimu wameanza kuelewa, wanaanza kuwaruhusu wanafunzi, wameanza kuwasaidia. Kuna shule zinashinda sana, shule kama Nanasifu, kila mkienda kwenye mashindano 2021, 22, 23 wameshinda dancing. Shule kama Kichanga ni champions wa traditional dancing. Kwa unakuta kwamba wazazi na walimu wameanza kuelewa kwamba tuwape watoto nafasi kwenye mambo ya sanaa. Huwezi kujua mtoto kwenye soko la ajira itamsaidiaje. Kwa huu mradi unafanya vizuri sana, unapendwa sana na wanafunzi na wanakuja in big numbers. Ukifanya event ya Uwezo Bonanza, wanafunzi wanakuja magari kwa magari. Mnakuwa mna audience ya wanafunzi mpaka 5,000 huko inafikia, na inabidi tuifanyie kwenye ground, kwa sababu ukifanya kwenye fanya indoors hakuna ukumbi ambao unaweza ukachukua watoto wengi namna hiyo. Kwa hiyo huu mradi umefanikiwa sana na tumeshauriwa kwamba tu expand uanze kwenda kwenye mikoa. Tunafikiria hivyo, lakini lengo kubwa ni kuwafanya wanafunzi wathamini vipaji vyao au mapenzi yao kwenye upande wa sanaa, na waanze kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakatumia haya mapenzi, hii passion waliokuwa nayo kwenye sanaa, kwenye soko la ajira ianze kuwaletea kipato, iwe ni sehemu ya ajira.